Ukiangalia judo unapokwenda mpira. Yaani refari kadi nyekundu hadi akaangalia VAR ile. Wanajaibisha bwana. Umeona juzi refari wa Namungo ile lazimeni. Offside yule dada, mwanadada yule offside. Yanga wakalalamika offside sio offside, wakaenda kwenye VAR dakika 0 tu wakaona offside. Muona lazimeni na maana kafanya kazi yake ipasavyo. Yeye lazimeni anatakiwa apongeze. Hata ingekuwa bila VAR, maana lazimeni alishaamua. Akiniweka kadi nyekundu anaona kabisa jamaa anaruka kama kwa mfuu. Eti hataki kutoa kadi hadi aitwe kule. Ule uzembe wa marefari.
Zembe.
Hiyo ni haki yake kadi nyekundu kupewa ile jele dogo ile. Mpira uchezwe vile bwana.
Bwana wamemshusha Ismail Mgunda Simba.
Ah, ndugu yangu wewe. Hao kama wanatapatapa, Ismail Mgunda alishawahi kuchukua taji gani hapa la ligi kuu na akiwa na timu gani?
Ila amecheza FC Vita.
Eh?
Cheza FC ya
AS Vita gani? Wewe unajua AS Vita iko wapi sasa hivi? AS Vita sasa hivi ukizungumzia katika ramani ya soka ipo.
mshambuliaji
AS Vita ukizungumzia kwenye ramani ya soka hapa sasa hivi iko wapi? Brother, AS Vita jina limebaki jina. Na wenzetu wanabadilishanaga tofauti na Simba na Yanga. Sisi Simba na Yanga tutakufa tutazaliwa, majina yao na mpira wao wanabaki pale pale kwa nchi zao. Lakini sio nchi za wenzetu huko. Nchi za wenzetu unaweza kusikia Kaizer Chiefs kwa zamani, unasikia sio Orlando zamani, wanazuka wengine. Ndio sasa na Kongo hapo. AS Vita sasa hivi unajua iko wapi? Kwa hiyo mchezaji akicheza AS Vita hata sikuumize kichwa.
Asikuumize kichwa.
Hata kidogo.
Bwana weka nukta hapo hapo. Bwana Feruzi, Simba imepata ushindi bao 2-0 dhidi ya Kagera. Unasemaje kiwango cha Simba?
Yaani nasemaje kiwango cha Simba katika mfumo gani sasa? Kwamba Simba imepata goli mbili.
Mchezo kwenye mchezo mpaka kupata pale matokeo
Kwa hiyo mchezo wamecheza katika kujitutumwa tumwa kwao, tumeona jana, nimeangalia vizuri, lakini bado kwamba sioni pale kama kuna Simba ushindani.
haijalizishwa na kiwango.
Na kila nikiangalia naona kama yule kocha yule, kwa sababu mara nyingi sana makafana kwa ganini makocha, Namuona ana nafasi pale Simba.
Unamuona Steven Barker anaenda kuondolewa.
Hawezi kuendelea kuishi, maisha yake ni mafupi sana.
Mafupi sana.
Kwa sababu niliwaambia nitangia mwanzo kwamba Simba ya mwaka jana ndio Simba mwaka huu. Kuna watu wakawa wanasema kwamba hamna, tunakwenda kubadilika, kwa sababu nilikuwa najua hakuna cha kwenda kubadilika pale. Na jana umeiona. Unaona kwamba Dumbi anakuja tena anacheza tena yule. Hiyo ndio biashara imekwisha ndani ubani, si mlimuona alivyocheza ikaa kwenye benchi. Sababu kama wewe unabaki na goli unakosa goli unataka goli gani?
Striker wa kutobainiwa.
Maana yake tunarudi kule kule, tunaanza kuisha hawa hawa sasa wa zamani sasa ndio wanakuja wanaanza kuendelea na mdundo. Unajua kuna vitu watu wengi wanashindwa kuvielewa. Kuna mtu ukimwambia kwamba Simba na Yanga kuna tofauti, mtu anakupigia miaka mingapi iliyopita nyuma, na kwa mbona kipindi wakati Simba wanashinda Yanga walikuwa wanasubiri. Halafu na kuna watu wanapiga makofi lakini wanashindwa kutumia akili zao, yani wanakuwa ni wavivu wa kufikiri kwamba wakati Simba inashinda kipindi hicho wanasema iko bora, Yanga ilikuwaje? Sina vizuri sijui. Yaani mimi natamani leo mtu kwa mfano mbona nani mnasema Mgunda? Mgunda huyu? Ismail Mgunda. Unasema kwamba akacheza AS Vita. Usiishie kusema akacheza AS Vita. Ndio kwa mpaka iko AS Vita alikuwa na goli ngapi? Alafu alivyotoka amekuja timu gani ana goli ngapi? Mpaka anafika zake Simba ana goli ngapi? Yaani ukisema alicheza mpaka AS Vita maana yake nini?
Si ndio umemuona? Wanasema huyo ana uzoefu kimataifa huyo.
Uzoefu wa aina gani? Kwa sababu hebu ngoja nikwambie kitu moja.
Saidia
Unajua kuna mistake, kwa mfano kuna mistake inafanyika sasa Yanga, na hii engineer aombe Mungu hiki anachokifanya kwamba kimlipe. Kwenda kumtoa yule Okero kwa kusema unamrudisha nani? Aziz Ki. Unakwenda kumtoa Okero ambaye tayari ameshakuonyesha kwamba ana assist zake na magoli yake. Unakwenda kuriski, unamtoa mtu ambaye tayari katika nafasi ameshakuonyesha kwamba ana nini anachokifanya, unakwenda kumleta mtu ambaye ni miaka minne si mitatu nyuma iliyopita, ambaye kama unatembelea harufu yake. Si tunaelewa sijui vizuri sijui. Aombe Mungu ikitu ikliki. Sasa hivi wanayanga pia wanashangilia, lakini naamini wanayanga hawa hawa Mambo yanapokuwa magumu anakuja kumwambia engineer kwa mpumbavu huna akili, kwa nini mtoe Okeo? Unajua mimi hata yule nani yule kuondoka yule bwana yule Steka na goli ngapi? Na goli 9 yule. Leo amekuja dirisha dogo na goli 9. Ile ni kuriski. Sio sisi tunaona sio nzuri. Yaani kile kilichofanyika na Yanga wana riski. Yaani wanatoa watu wenye magoli, wanakuja kuweka watu wengine ambao hawajui kama watakuja kuyaleta magoli au la. Kwa sababu tu kwamba tulizishe, tunafanya usajili wa kutakulizisha. Lakini hatufanyi usajili wa kitaalamu. Kuna wengine wakaenda mbazo wakasema kwamba ametakiwa Aziz Ki kwa sababu nani yule Okeo onekana mlaini laini hana nguvu. Lakini unabaki unajiuliza kwa swali, Aziz Ki lini alikuwa na nguvu ya kukaba? Sababu Aziz Ki na Chama ni wazungulaji tu uwanjani. Yeye anasema kwamba kigezo kwamba kocha amemtaka Aziz Ki kwa sababu ili aje kutafuta nguvu. Na sisi tunajua kwamba Aziz Ki nguvu hizo hana za kupambana, yani yeye na Chama baba hawana hizo nguvu hizo. Ambao anasema kwamba Kokeo hakuna, amefunga fungaji ya magoli kama alikuwa mlegevu.
Wewe unataka kusemaje Feruzi kwa Simba ambayo umeiona jana kwenye upande safu ya ushambuliaji?
Sasa wewe unataka kuzungumza Simba safu ya Simba na washambuliaji?
Kuna lipasi yule
Yupi?
Mpanzu 49 Dumbia mwenyewe ndo.
Sasa yule Mpanzu unapomzungumza, yani yule Mpanzu unapomzungumza yule sio seka. Ila kocha kwa sababu kutokana kwamba kuna umaskini hakuna namna tunafanyaje, kwa sababu una asili ya kufunga funga. Sio unatokea pembeni lakini una asili ya kufunga funga, wewe kaa tu hapa kati fanya hivyo. Kwa sababu ana asili ya kufunga funga. Kaa hapa katikati fanya hivyo. Wewe unafikiri kwamba yule ana chembe chembe ya seka yule? Yule anafunga kwa sababu yule ni winga mshambuliaji. Ndio maana unakuta kila kitu anakifanya. Lakini Seka mwenyewe kama Seka mwenyewe ndio yule unamuona Dumbia ambaye shughuli mle hakuna. Yaani ndio kusema si tumpe muda. Tunadanganyana. Sasa hebu wewe piga zako sasa. Yaani unaenda kuchukua mchezaji unasema mchezaji hatari, unampa muda, unakuja kwenye ngao hisani, unapigwa, watu wanabeba ngao wanaondoka zao. Unaenda unasema unampa mchezaji muda tu. Tumekuja jana yeye na goli. Shughuli hakuna. Lakini muangalie yule forward yule wana nani yule ambaye anasema ni mzee. Wala mistake aliyofanya beki. Sasa ile ndio sifa ya forward. Unaona mistake aliyofanya beki. Yaani kafanya mistake kidogo kaenda kamwadhibu. Yaani kumaanisha kwamba ninapokuwa mimi uwanjani mistake kama hizi mabeki hamtaki kuzifanya. Kwamba ukifanya mimi nipo nitakuadhibu. Hata Dumbia wanafanya mistake hizo mabeki, hakuna anachokifanya. Ni kukimbia kimbia tu uwanjani tu ataelekeka anachokifanya kwamba nini. Leo nakuja siku kuna JKT, siku kuna kachezaji pale kidogo na kazuri kazuri, waandika si milioni si 50 si 40 pelekeni maskini Mungu, wanakwenda kwa udalali. Hiyo milioni 40 tena wakagawane. Sasa wewe huoni kama kuna shida? Sasa mchezaji na manager wako atapata nini sasa? Na timu itapata nini? Hivi yaani unaona kuna vitu vya ovyo ovyo tu pale. Alafu unajua kuna vitu mimi nimevigundua. Wanachama na mashabiki wengi wa Simba hawaipambanii Simba, wanapambania watu. Yaani wewe chunguza katika wana Simba wengi, utakayemkuta hawezi kuizungumzia Simba inaangamia. Anazungumza kwa nini unamgusa Mo? Kwa nini unamgusa nani wewe? Wewe Magori kwa kufanya nini? Yaani unakuta wanagusa watu kwa sababu wanataka maisha ya watu yaendelee kuwa maisha juu ya watu. Wakati klabu inafanya nini? Klabu inaangamia. Sasa lazima tufikie hatua kama sisi. Mimi bwana binafsi yangu nakwambia kabisa, mimi kuna watu hawanielewi wanaposema kwamba Mangungu aondoke. Sisemi Mangungu aondoke kwa sababu anamchukia. Ameshindwa kusimamia mali. Nielewe vizuri. Ameshindwa kusimamia mali za Simba Sports Club. Yaani yule anaondoka kwa sababu ameshindwa kusimamia. Kwa nini Mo naye aondoke? Mo naye anatakiwa aondoke kwa sababu amekuja kuwa mlanguzi kwenye mali za Simba Sports Club. Sio nzuri, amemleta Magori. Unaona kadi hizi Magori. Sisi tunalia na maseka na kwamba seka gani huyu? Kwanza una kela nyingi. Yesu wakati tuna barua inakuja na tunaambiwa kama dola 50,000. Sio tumeiona ya barua dola 50,000 ya kwanza. Sasa dola 50,000 mtu anakwenda para mwezi sasa rais. Hiyo katika dola 50,000 ya kwetu sisi ngapi? Wewe unafikiri wana kwanza kwa na upuuzi wa kutoa ganji za namna hiyo? Imefika sisi kuna vitu vingine tunakuwa potosha potosha tu.
Unaonaje kadi nyekundu ya Duchu lakini majeraha ya Kasari kwenye mchezo wa jana?
Mimi kwanza binafsi yangu sija kumkubaliki Duchu. Na inawezekana ni percent ndio nambakisha pale Simba. Walai nakwambia kweli. Na ndio maana safari wewe ukitaka kujua kwamba angalia kwamba uongozi ulivyokuwa ovyo. Yaani wakati Kapombe aonekana na shida, hivi kweli kabisa ukaamini kwamba Duchu ataendelea kulishika jalamba lile? Leo unashindwa kuna kuleta beki, wanashindwa kuna kuleta beki kwa pembeni wa maana. Yaani tunasema Duchu si yupo. Sasa Duchu tangu akaa beki yule.
Kwanza hata cross zake zenyewe hazieleweki, akienda kushambulia hajulikani kama anaenda kushambulia au anaenda kukaba, akirudi kwenye kukaba hajulikani kama anakaba au anazurura, yani yupo yupo tu. Sasa ile jana ambayo umeiona ndio formula zake. Sasa wewe ligi inaanza tu, unaanza kwenda kutoa. Kwanza mimi pale unajua mimi pale nishangaa kitu kimoja. Wale marefali unajua sio, unajua kuna watu wengi wanasema marefali sio wanasema ni hawana taaluma. Marefali wa Tanzania wana taaluma. Shida kinachokuja kinachowasumbua marefali wa Tanzania, wanakwenda kucheza sio kwa akili zao. Yaani hawatumii taaluma zao, wanatumia taaluma za maelekezo ya watu kwamba ukifika mechi lazima Simba ashinde. Hata ukishampa mwamuzi kwamba Simba ashinde mechi au Yanga ashinde mechi, maana yake lazima atoke kwenye nani yake, taaluma yake sasa. Afuate maagizo ya kwako, wala afuate akili yako. Ndio maana marefali wengi wa Tanzania hawachezeshi mpira kwa kutumia akili zao, wanacheza mpira kwa kutumia akili za watu, kwamba tuna maelekezo kwamba timu fulani lazima ishinde. Unaona ile jana ile kadi nyekundu anataka kutoa, lakini anaogopa kwa sababu tayari kwamba kuna maelekezo, lakini anajua kabisa kwamba kwa kunyanyua mguu kwenye kichwa vile ni kadi nyekundu moja kwa moja, wala hakuna sababu ya kwenda kuna, kwa sababu unaona muda mwingi ameenda pale na kukafu, anaweza mzake vipi, nimpe hakuna shida au niache, maana naweza nikampa baadaye mambo akawa magumu, unasemaje? Nimpe, anauliza una wewe mwenyewe umeonaje? Naona kama ni kadi nyekundu, kisa unasemaje? Nimpe au maana nikampa kwa shida hapa, tunafanyaje? Umeona, akarudi kwa zake pale, akauza wachezaji, wewe nyinyi mnasemaje? Vipi kama sitompa kadi nyekundu hamwezi kumind nyinyi? Wao fuatia zile kitu angalia vizuri. Wao akasema acha upumbavu wewe, toa kadi. Umeona bwana? Akasema kwa hiyo hata nyipe mmeona kama ni kadi nyekundu. Wewe juze anashauriana wachezaji wakajua wakamwambia kwa nini pia mmeona kama kadi nyekundu? Eh, tumeiona kadi nyekundu. Ah, basi hakuna namna. Duchu bwana wewe njoo. Amekuwa ni yuko sema wewe bwana njoo. Ah bwana, hakupendi. Wanasema kama ni kadi nyekundu kwa mfuko kibalo changu na mimi sija kutonyasa. Ah bwana nenda zako nje. Sasa kuna vitu namna kweli.
Bwana tumalizie kwa Kasari. Majeraha pia ya goti. Bado anawatesa magolikipa wengi ambao mnawasajili kwenye hivi karibuni.
Hasa Kasari sijaelewa. Kwa sababu nimeona kafungwa tu klipu wanamtoa. Lakini sasa sikujua kama ataendelea au la. Lakini pia hata huyu nani Abeli, mimi Abeli tangu labda kama kufia vile pale Simba. Lakini tangu kule kutoka kwa wamchukua alikuwa golikipa mmoja bora sana. Ila akaja pale akakosa zake nafasi. Sasa sijui kama aliutunza ule ubora wake au naye alifika, kuna kipindi alifika zake hatua akakata tamaa, sijajua. Lakini bado anaweza akatembea nao, kwa sababu hata Kasari angekuwepo kwa Simba hii sio kategemea tunaweza tukabeba kombe ngumu, itakuwa kuna ugumu kwa kombe hili la kwetu sisi.
Bwana Feruzi shika hapo hapo. Bwana ndugu yangu, Yanga wamepata matokeo pale dhidi ya Namungo bao 3-1. Unazungumzia vipi?
Kwanza nataka nimwambie Feruzi, yani anachoamini Feruzi, Simba kubeba ubingwa ni sawa sawa mwanadamu kwenda kuomba moto na mfuko wa lambo. Yaani ukaombe moto kwa jirani huku na mfuko wa lambo. Yaani ni kitu kigumu. Mbona Yanga Afrika kwanza ikicheza hata dakika ya 90 haijapata goli. Yaani sisi wenyewe mashabiki hatuna pressure. Tunahisi goli dakika yote sekunde yote unaingia. Yanga.